Hii ya pekee na ya aina yake katika nchi yetu. Tunamshukuru pia Mungu aliyewezesha yote yamefanyika vizuri. Hija hii imetanguliwa na matukio mengine makubwa. Tumefanya ziara ya Bikira Maria wa Fatima nchi nzima ya Tanzania, jambo ambalo halijawahi kutokea, sasa limetokea na limewezekana. Na katika ziara hii Watanzania wameonyesha wazi kwamba wanampenda Bikira Maria, wanamheshimu na wanamtumainia. Hili limeonekana sio kwa Wakatoliki tu, hata kwa wasiokuwa Wakatoliki. Tunamshukuru Mungu kwamba hata wenzetu Waislamu wana mafundisho mazuri sana juu ya Bikira Maria. Kwa hiyo ninyi Wakatoliki mnaopata shida kumheshimu Bikira Maria, aibu yenu, kwa sababu hata Waislamu wanamheshimu. Haya yameonekana wazi kwamba tunampenda, na kama yote yamewezekana, kitu ambacho tulifikiria hakiwezekani, tunaamini kuna nguvu ya Mungu imesaidia. Ziara ya nchi nzima imewezekana na hija yetu imewezekana, na haya yamewezekana kwa maombezi yake. Anatupenda sana Mama Bikira Maria. Wakati wa ziara, ujumbe mkubwa ulikuwa amani, ulikuwa amani. Na tunafahamu kwamba moja ya majina yake yeye ni Malkia wa Amani. Alipotokea kule Fatima, alitokea nyakati ambapo dunia ilikuwa imefunikwa na giza la mauti na hofu ya kifo na giza la kifo. Na alipotokea akawatokea wale watoto watatu, Francisco, Yasinta na Lucia, akiwapa mwanga waone kwamba Mwenyezi Mungu anajali yanayotokea duniani na anataka mabaya yasitokee, yatokee mazuri. Kwa hiyo akatoa maagizo ya amani kwa dunia. Na sisi mwaka huu tumemtembeza Bikira Maria pote ambapo walikuwa tayari kumpokea. Ambao hawakumpokea wamejifunza, ni fundisho tu, wala tusilaumu, ni fundisho. Naamini hawatakataa tena kumpokea. Lakini waliompokea wamedhihirisha kwamba walikuwa na ujumbe mzuri wa amani. Unaweza ukamkataa Bikira Maria, lakini najua huwezi kukataa amani. Sasa anayemkataa anataka amani, na mwombezi mkubwa wa amani, chombo cha amani ni Bikira Maria. Tunachohitaji tu ni kueleweshwa, tujue kwamba Bikira Maria ni mwombezi wa amani. Vile vile tuna mkutano wa kanda wa Afrika, utume wa Fatima Afrika. Tumezoea tu kusema utume wa Fatima Tanzania. Sasa tuna mkutano wa kanda, utume wa Fatima Afrika. Bahati nzuri, huyu ambaye ni rais wa Fatima Afrika ndio huyo huyo rais wa Fatima dunia nzima. Kwa hiyo na mwishoni atajitambulisha, atatusalimu. Turudi kwenye lililotukusanya hapa kwa sasa. Tunahitimisha hija hii ya Bikira Maria, na vile vile tutatoa neno la kusema tunaendelea na harambee yetu ya Bikira Maria ya Radio Maria, japo hatuchangii leo, lakini tunajua kwa mwezi wa 10 tutachangia Radio Maria. Kwa hiyo tutahamasishana kama ishara ya mapendo kwetu huko tutakapokwenda majumbani na kwenye parokia zetu, tukaendeleze upendo wa Bikira Maria ni pamoja na kuisaidia.
Mtoto mwanamume atazaliwa kutoka kwa huyu mama bikira, na mtoto huyu ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya sura ya 9 aya ya 6. Huyu Yesu ni mfalme wa amani na mama yake ni malkia wa amani. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kuombea amani kwa nchi yetu na nchi zote duniani. Nabii Isaya anasema kwa sababu ya huyu mtoto anayetokana na mama Bikira Maria, waliokaa kwenye hofu ya kifo wanapata furaha na amani. Kwa somo la pili, maono ya mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya. Mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya, ambapo hakutakuwa mauti tena na Mungu atakaa kati ya watu. Ufunuo sura ya 21 aya ya 5. Kwa kusema vile anamaanisha kuna wakati ambapo sasa hofu na mashaka zinazowatawala watu zitaisha. Mungu anakaa kati ya watu. Tunayoyafanya kwa utume wa Fatima, tunajenga ufalme wa amani uliokamilika. Mpaka sasa dunia inafunikwa na giza la hofu. Hofu inayotokana na umaskini, hofu inayotokana na magonjwa, hofu inayotokana na vita, hofu inayotokana na chuki ndogo ndogo za hapa na pale, hofu inayotokana na mashindano ya kibiashara. Hizi zote zinajenga hofu. Sasa dunia iko bado kwenye wimbi la hofu. Mtume wa Fatima unalo jukumu la kuhakikisha huyu mama malkia wa amani anaenda anaangaza kule na hofu inatoka. Tulipopita kwenye maandamano, wengine walikuwa na shughuli zao, lakini nashukuru Mungu kwamba hata waliokuwa kwenye mabasi waligeuza vichwa vyao na kutazama, na wengine wakapiga picha. Pale uinjilishaji umeshaanza. Ataenda kuiangalia tena picha ile, atakumbuka kwamba gari hili zuri limepambwa hivi na hii sanamu ya mama Bikira Maria iko pale na watu. Umemwona askari yule Andrea anavyokimbia, sio kwa sababu anataka mshahara, ile inaonyesha anampenda Bikira Maria, hakuna sababu nyingine. Kwa kundi hili lote inawafanya waseme tunaweza tukadharau, lakini hawa wote hawana akili kweli? Haiwezekani. Watu wametoka Ulaya, wametoka Afrika kwa gharama kubwa kwa ajili hiyo tu.
Kwa sababu tunabeba hii hazina, tunabeba tendo la wema kwamba tukimfikisha Bikira Maria mahali patakuwa na furaha, kama Maria alivyoenda kwa Elizabeth, aliposalimia tu furaha nyumba nzima, mpaka kitoto kichanga tumboni kilifurahi. Na sisi ndio utume wetu, tukimfikisha Bikira Maria mahali kukawa na furaha na amani, tumetenda lililo jema. Kwa hali hiyo, wana utume wa Fatima, Mzee Simeoni alifurahia na akasema, huyu mtoto ni nuru kwa watu, aendelee kufanya kazi yake, lakini pia atakuwa sababu ya kuinuka na kuanguka kwa wengi. Kuinuka kwa wengi katika maana gani? Atakayemsikia na kushika neno lake atainuka kutoka alipokuwa. Kama alikuwa na hofu ya umaskini, atajua, atapata nguvu ya kutoka kwenye umaskini wake. Kama alikuwa na hofu ya ugonjwa, ataudhibiti ugonjwa wake, ataukabili, ataishi nao. Kama alikuwa na hofu ya vita, atapokea masharti ya amani, ataishi katika furaha. Bikira Maria amemzaa mtoto mfalme wa amani, sababu ya kuinuka kwa walio wengi. Itakuwa sababu ya kuanguka. Kuanguka kunatokeaje? Ni ile methali ya mpiga ngumi ukuta anaumiza mkono wake. Anayetaka kupingana naye ni hasara yake mwenyewe. Si kwamba Yesu anamwangusha mtu, atamnyenyekeza ambaye ni mkaidi. Pia yule anayetaka kushindana naye na kupinga neno lake anaumia mwenyewe. Mtu mmoja alipinga sanamu ya Bikira Maria ilipokuwa inapita kwenye majimbo haya, na waliokuwa wanampitisha waliheshimu kwa sababu amepinga, hawakumpitisha. Matokeo yake analalamika bado. Yaani kwanza Bikira Maria hakupita, alafu anaendelea kulalamika. Mimi nilitegemea angesema afadhali nimekataa, sasa nitulie, lakini bado analalamika. Hapo yaani ameanguka mwenyewe, umejigonga kwenye ukuta, ukuta unabaki vile vile, unaanguka mwenyewe. Bikira Maria na Yesu inaweza kuwa sababu ya kuanguka. Wanaokataa wanajiangusha wenyewe. Hata hivyo, hata ukianguka kwa kuwa umejigonga kwa Bikira Maria au kwa Yesu, na lenyewe ni la kushukuru, kwa sababu utainuka, utapata nguvu ya kuinuka. Utajitambua, mimi huwa niko wima, leo niko chini hivi, hapana, nisiendelee hivi, siku nyingine nitajigonga, nitakufa, sitaamka tena. Utaamka. Huyu Bikira Maria ni mletaji wa amani kati ya watu. Amemleta Yesu na yeye mwenyewe ni chombo cha amani. Wapendwa mahujaji, napohitimisha hija hii na kurejea kwenye vituo vyetu, turejee tukiwa na uso wa amani. Watakaotuona kule waseme kweli hija inasaidia. Alivyokuwa na mdomo huyu kabla hajaenda, amerudi saizi mpole. Alivyokuwa mkali huyu kabla hajaenda, alivyokuwa mkaidi, huwezi kumweleza kitu akasikia. Amerudi saizi anasikiliza vizuri kwa upole. Alipokuwa hajali, saizi anajali. Kama ni watoto wanasema, mama, baba, akienda hija akirudi tuna amani. Tupeleke, tuwe chombo cha amani. Kama kabla hujaja hija lalamikaji sana, umerudi unaelewa, unajua hili jambo litatatuliwa hivi, unatafuta namna ya kulitatua. Ulikuwa ushirikishi watu, sasa unawashirikisha wakaseme hija ya Bikira Maria kweli imemsaidia yule, kweli ni malkia wa amani, kwa sababu mujaji amerudi kama mtu wa amani kweli, msikivu, mpole, mwenye upendo, mchaji, na anapenda kushirikiana na wenzake, anapenda kwenda kisinodi. Kabla ya hapo hakujali kwenda kisinodi, alikuwa anafanya mambo yake tu, lakini sasa ametoka hija, tunaona anatambua thamani ya wenzake na anawashirikisha. Hiyo ndio sifa ya mahujaji aliyetoka hapa Mbeya siku zote hizi. Akirudi kule watu waseme hakika kwenda hija kuna faida, na wengine watatamani kuja. Lakini ukirudi vile vile utakuwa sawa na yule mtu Imani potofu. Baba Amigo hapa amewafundisha kweli kweli mambo yanayohusu imani potofu. Sidhani kama kuna mtu hajaguswa. Wote waliomsikiliza kuna kitu umetoka nacho. Alafu narudi tena nikawa kama yule mtu aliambiwa wewe si mtama, akakubali yeye sio mtama. Lakini alipotoka tu kidogo kumuona jogoo dadi. Na nyinyi mkitoka tu hapa kwenye hija mmekubali kwamba nyinyi sio mtama. Mkitoka tu mara moja mkiona ndege unasema atanila huyu dadi. Waseme si muoga tena. Neno lake sasa neno la uzima, neno la furaha, neno la amani. Tunaporudi kutoka kwenye hija hii, basi kasoro zetu zile tukazidhibiti, tukawe kiumbe kipya. Amesema kwenye somo la pili Ufunuo, sasa anafanya mambo yote kuwa mapya. Na nyie baada ya hija hii na baada ya kuzunguka kupata nafasi ya kusali na Bikira Maria katika majimbo yetu, tukubali kwamba yote yakawe mapya. Tukaendelee kujisafisha, tuondoe ule utu wa kale, tuondoe chachu ya kale, tukaishi katika upya wa uzima. Naweza kwenda kutafakari barua ya kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 8. Hayo ndio ya msingi ambayo Bikira Maria anataka yakae ndani mwetu. Tanzania yetu haina vita, lakini si kwamba watu wote wana amani moyoni mwao 100%. Utaona kuna vurugu mtu moyoni mwake, mtu na familia yake, na jumuiya yake, kwenye miji yao, kwenye vyama. Hizo vurugu vurugu hizo, Mtume wa Fatima, peleke hiyo chachu ili watu amani istawi. Pia tusiache kuombea nchi ambazo zina vita, ambazo zinapigana, watu wanauana kila uchao. Bikira Maria hapendi, ndio maana alitokea kule Fatima, hapendi kuona damu inamwagika, damu isiyokuwa na hatia, hata yenye hatia. Uhai ni wa Mungu. Unajua hata kumuua mwenye hatia ni kosa, kumuua mwenye hatia pia ni dhambi. Uhai ni wa Mungu, na hivi mwanadamu anapaswa kuheshimu uhai kama anavyoheshimu uhai wake yeye mwenyewe.